Walinena zamani asohili ana lile, walikuwa na maana hii: ikiwa kuna jambo alikufurahishi kwa mtu, basi na hakika lipo lile litakuwa linakufurahisha, basi lile ndilo la kudili nalo na lile ndilo haswa linalobamba. Ikiwa imeweza kutuunganisha adhana moja sote tukaiitika, basi naamini itakuwa ni hajabu kama zitatutenganisha aina za ufungaji wa swala. Huyu anafungia kifuani, huyu mwingine anafungia karibu na kitovu. Tutakuwa ni watu wa ajabu. Nilikuwa naona kile ambacho kinachotuunganisha sisi ndio haswa cha kudili. Uonapo siku zote katika maisha kwamba wewe kitu fulani kinakuuzi kwa mtu, basi tambua na yule mtu pana kitu kisichokuwa hicho kinamkela ambacho wewe uko nacho. Hivyo basi lililokuwa la sawa ni mtu kuwa na kima ya kipimo. Ikiwa jambo hili linakuchukiza kwa mtu, dili na lile linalokufurahisha, na kaa ukijua kwamba huenda na kuna jambo mie nafanya vibaya. Hakuna mtu anakuwa 100%, si katika akhlaq, yani tabia, si katika kuishi. Waweza kuwa na kauli nzuri, waweza kuwa na tabia nzuri, pengine hata una aibu, labda unatoa harufu mbaya kinywani, na ikawa hilo ndilo pungufu lako kubwa, watu unawakera. Hivyo tuache ile kukosoa kosoa ile, wewe unaona uko sawa, hakuna aliyekuwa perfect. This is very impossible. La kuzingatia litatupa kuwa ya umoja wetu, na pia ni jibu kwa lile ambalo tutafakari kila siku. Ndugu zanguni, watu wote wanazingatia mmeachanaje. Hakuna mtu anazingatia uliishije naye. Hata wewe uliishi na mtu kwa kheri, lakini kama mtaachana kwa shari, ile shari ndio itakayozingatiwa ule mwisho. Na ndio siku zote watu ukaona twaomba mwisho mwema. Hatuombi matendo mema, twaomba tufe na matendo mema, tufe na mwisho mwema. Hivyo basi, ishi na mtu vibaya mtakavyoishi naye, lakini hakikisha katika kuachana kwenu, katika kutengana kwenu, iwe katika kazi, katika ndoa, mtengane kwa uzuri. Kesho mweza kukaa pamoja mkala na mkasaidiana na mkakumbukana. Lakini ishi na mtu kwa wema vile utakavyoishi miaka 1000 abadan asra. Ikiwa mtaachana kwa ubaya, ikiwa mtaachana kwa vita, ile vita itazingatiwa, ile vita ndio itakayokumbukwa kila siku. Ni kweli mtu ana mapungufu mengi hayavumiliki, lakini wataka kusema huoni hata chembe ya wema kwake? Hivi hakuna lolote ambalo ni la muhimu kwake? Mbona washikilia mapungufu tu? Ni nani alikwambia utampata mtu 100% kwamba hana mapungufu yoyote? Hakuna kitu kama hicho. Mtu kuwa na mapungufu ni katika ithbati ya kuthibitisha ubinadamu wake, kwamba hakika yeye ni binadamu, hakuwa Mungu, pamoja na ujuzi wake wote, pamoja na elimu yake yote. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kafa yatosha.